Tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2019, Simba Sport Club aliweza kucheza na AS Vita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hapo awali kufahamika kama uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hii ni Fad Media, mwanamichezo popote pale ulipo, nipende kukukaribisha na kukualika wakati mwingine tena, endelea kuburudika na kufurahia habari za michezo na burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo. Tarehe 16 tena mwezi wa 3 mwaka 2021 ni historia nyingine tena, ikiwa ni miaka miwili imepita tangu mchezo wa mwisho Simba kucheza hapo siku kama ya leo, ambapo alicheza na AS Vita na aliweza kushinda mchezo huo kwa bao 2-1. Ilikuwa ni group stage na ilikuwa ni mchezo wa mwisho ambao uliwasaidia wao kutinga kwenye hatua ya robo finali. Masaa machache kutoka hivi sasa Simba atakuwa tena kibaruani, ambapo ni leo tarehe 16 mwezi wa 3, siku na mwezi kama ule ule, anacheza na Al Merreikh kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuwania pointi 3 muhimu ambazo zitamfanya yeye ajikite kileleni mwa msimamo katika kundi A kwenye group lao kwenye mashindano haya ya CAF Champions League. Mpaka hivi sasa Simba ana pointi 7 akiwa nyuma ya AS Vita pamoja na Al Ahly ambao wote wana pointi 4-4, huku anayeshika mkia kwenye grupu A ni Al Merreikh mwenye pointi 1 ambayo na yeye anakuja kucheza na Simba, ndio itakuwa ni mechi yake na hatima yake ya mwisho kama kweli anaweza akafuzu. Licha ya CAF kukataza mechi hii kuto kuhudhuriwa na mashabiki, ila sasa wameweza kubana na kuachia, wameruhusu takriban watu 200 kuweza kuhusika kwenye mchezo huu, akiwemo maafisa wa TFF pamoja na waalikwa ambao watapata kadi rasmi za mwaliko kuangalia mechi hiyo. Mechi hiyo imeonekana kushika vichwa vya magrupu yote, kwani kwenye makaratasi ilionekana tayari AS Vita pamoja na Al Ahly wana uwezo wa kwenda, lakini mpaka hivi sasa miongoni mwa hao wawili AS Vita pamoja na Al Ahly ndio wana hali mbaya, mmoja wapo anaweza akaenda na mwingine akabaki, kwani mnyama sasa yupo kileleni na pointi zake 7. Hata mechi ya kesho akiweza kudraw wale hakuna atakayeweza kumfikia, kwani hata mmoja wapo kule akishinda watakuwa na pointi 7, ambapo watakuwa wanazidiwa pointi 1 na mnyama Simba Sport Club. Wacha tuone endapo historia iliyotengenezwa siku na mwezi kama wa leo miaka miwili iliyopita kwenye group stage ya klabu bingwa barani Afrika yamkini Simba akaitengeneza tena mwaka huu licha ya kutokuwepo na mashabiki. Hii ni Fad Media, mwanamichezo popote pale ulipo, endelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe kama umeshafanya hivyo, like zako na comment ni vitu muhimu. Asante.